Kwa majina naitwa Twahiri Saidi Mayola, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi. Na kama tunavyofahamu wanachama na wananchi wote ya kwamba kila inapofika tarehe 5 ya mwezi wa pili huwa tunafanya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na waandishi ninyi wa habari kuhusiana na hoja mzima ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi yamelenga mambo mbalimbali, na jambo kubwa kabisa ambalo limepewa kipaumbele, miongozo inatuelekeza siku ile ya maadhimisho basi lazima kuwe na usafi wa mazingira, upandaji wa miti na mambo mengine mengi ambayo yanahusu jamii. Kutembelea wagonjwa kwenye mahospitali yetu, kutoa zawadi, kujitolea damu kwa ajili ya wagonjwa wetu na mambo mengine mengi. Kwa kweli kuna mambo mengi sana serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya. Jambo la kwanza kwenye swala zima la afya, serikali imetia fedha nyingi kuhakikisha vinajengwa vituo vya afya ndani ya nchi yetu. Lakini pia kwenye sekta ya elimu, sasa hivi tunashuhudia wenyewe kwamba wanafunzi wanasoma bure kuanzia form 1 mpaka form 6. Lakini pia kuna mambo mengi ya ndani ya nchi yetu, hata miundombinu, barabara. Tunaona sasa ukitoka Masasi saa 12 mpaka saa 6, saa 7 wameshafika Dar es Salaam, kitu ambacho mwanzo hakikuwepo. Hayo yote yamefanyika ndani ya kipindi hiki cha miaka 46 ya uhuru. Sisi kama wilaya ya Masasi kwanza tumefarijika au tumefaidika na ukarabati wa hospitali yetu ya Mkomaindo. Mara ya kwanza kabisa zimeletwa fedha milioni 500 kwa ajili ya ukarabati, na tukaongezewa tena fedha karibia milioni 400 nafikiri kitu kama hicho kwa ajili ya ukarabati. Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini tuna kituo cha afya Mbonde kimejengwa, kuna kituo cha afya Jida kimejengwa, tuna kituo cha afya Nagaga kimejengwa, hospitali ya wilaya ipo pale Mbuyuni imejengwa, na kuna vituo vingi vya afya ambavyo havijakamilika na vyenyewe viko katika mpango wa kukamilika. Haya yote yamefanyika kwa kipindi hiki cha miaka 46. Lakini kama itoshi, kuna sekondari pale Mpeta 5 na 6 imejengwa, lakini pia kuna shule ya mfano ipo pale Kitunda Masasi imejengwa. Kuna mambo mengi hatuwezi kuyahesabu yote tukayamaliza, lakini serikali yetu imefanya mambo mengi makubwa, hasa hata rais wetu huyo tuliye naye sasa, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kafanya mambo makubwa. Fedha za COVID zimejenga madarasa mbalimbali, lakini pia vijana wetu wamepata madawati na vitu vingi sana. Kwa kweli nimpongeze sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anaifanya, lakini namna anavyoendeleza umaliziaji wa miradi mbalimbali. Kwa sasa hivi Tanzania iko vizuri na miradi inakwenda vizuri na usimamizi wa miradi hiyo upo vizuri, ni kazi yake yeye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Maadhimisho miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi yatafanyika wilayani Masasi, jimbo la Ndanda, kata ya Ndanda, na eneo Ni pale ofisi za Chama cha Mapinduzi kata ya Ndanda. Shughuli kama nilivyosema, kutakuwa na upandaji wa miti na usafi wa mazingira kama nilivyosema, lakini kwenye upande wa burudani kutakuwa na wasanii mbalimbali wa hapa Masasi, lakini pia na nje ya Masasi tutakuwa naye Dura Makabila, na yeye atakuwepo ndani ya nyumba kwa ajili ya kusherehesha. Lakini pia kutakuwa na vikundi vyetu vya ngoma, kutakuwa na mchema na vikundi mbalimbali vitakuwepo pale. Ili kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Kwa hiyo wafike kwa wingi, wajitokeze. Kama nilivyosema kwamba hiyo siku ya tukio kutaelekezwa au kutaelezwa historia ya Chama cha Mapinduzi, kwamba chama kimezaliwa lini, wahasisi wake ni akina nani na nani na nani walikuwa wapo mbele katika kutekeleza au katika kuandaa au katika maandalizi ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wito wangu kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi ili hayo yote ambayo yatakayozungumzwa basi wananchi wapate fursa ya kuyasikia, na pia sasa iwe kama ni urithi kwao kwamba vizazi vijavyo na wenyewe pia waelezwe haya baada ya sisi kuwa wa mabalozi wa vizazi vyetu, kwa sababu tukipata historia na sisi tutaenda kuambia vizazi vyetu kwamba kuna 1 2 3 kitu kama